Katika wakati wa maswahaba kiliongezeka chanzo cha tatu, ijtihadi. Tukumbuke kwamba ijtihadi ya wakati iliyokuwepo wakati wa Mtume hakikuwa chanzo cha kisheria, lakini wakati wa maswahaba ijtihadi kikawa ni chanzo sasa cha kisheria kinachojitegemea. Kinachojitegemea kwa sababu hatutarajii kwamba ijtihadi hii itakwenda kuvunjwa. Wakati wa Mtume ijtihadi ilikuwa ikitoka ya sahaba ikifika kwa Mtume ina mawili, ima kuthibitishwa hiyo hukumu aliyoipata ama kukosolewa na kuvunjwa hiyo alivyojitahidi. Lakini wakati wa maswahaba ikawa ijtihadi ikishafanyika ndio imefanyika, hakuna mtu wa kuivunja. Sana sana inatokea ikhtilafu kwamba wewe umefahamu hivyo, mimi nimefahamu hivi. Hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kuvunja yani msimamo wa mwenzake au ufahamu wa mwenzake. Aliyekuwa na nguvu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume hayupo tena, vinginevyo ni mtu tu amkinaishe mwenzake kwa hoja kwamba hicho ulichofahamu wewe sivyo, lakini sio kuvunja ufahamu wa mwenzako. Na ndiyo maana mpaka leo tunaambiwa kwamba ijtihadi haivunjwi kwa ijtihadi nyingine. Yani huyu akijitahidi hawezi akaja fulani akasema ijtihadi hii acheni nayo, ijtihadi tumeivunja, tunaleta ijtihadi. Huyu amejitahidi, tunasema huyu kajitahidi, lakini na mimi nimejitahidi hivi. Kwa hiyo kwa yeye amefahamu hivi na mimi nimefahamu hivi. Hakuna kuvunja ijtihadi. Kwa hiyo ijtihadi imekuwa ni chanzo katika vyanzo vya kisheria, kimeongezeka chanzo cha tatu wakati wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini bado tunakuja tunasema Uislamu unasimama kwenye vyanzo viwili, Qur'ani na Sunna. Sasa ijtihadi inakuwaje tena? Hii ijtihadi ya maswahaba ilikuwa ni tafsiri ya Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo bado hata ijtihadi yenyewe inakwenda kwenye Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo ijtihadi tunasema mustaqilla kwa maana kwamba ni chanzo kinajitegemea sasa hivi hakiwezi kuvunjwa, lakini sio mustaqilla kwa sababu bado chanzo chenyewe kinategemea Qur'ani na Sunna. Haiwezi mtu akaja akajitahidi tu kichwa mchunga kama tunavyosema kwamba mawazo yako tu makavu makavu useme mimi naona hivi. Hapana, ijtihadi lazima itegemee Qur'ani ama itegemee Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapo ndio inakuwa ijtihadi. Kwa hiyo ijtihadi hii inarudi tena kule kule kwenye Qur'ani na Sunna.